Nikatoa viatu.
Aha.
Nikatoa viatu karibu na mlango, nikafungua polepole mlango. Nikaenda ndani, ile ndani, ile ndani. Si unajua unaenda polepole hauna viatu.
Aha.
Hakuna hakuna mtu atakusikia.
Haitasikika ukigonga. Aha. Na wamelewa wamelala.
Hata kama wameshalala, huyu alikuwa
Ah.
lakini bosi wangu amenyamaza tu. Sijui nikasema ama ananisikia. Nikasogelea yeye nikasikiliza hanisikii.
Aha.
Nikajua amelala lakini yeye hasemi kama huyu.
Aha.
Nikasema huyu amelala sana sana, lakini bosi wangu amelala lakini yeye hasemi hivyo. Kumbe huyu sio mtoto sana.
Aha.
Ni mtu kubwa, ni mtu tu anaye akili ya mtu kubwa. Ni mtu kubwa lakini ni mfupi. Kwa sababu simu yangu ilipotea hiyo siku.
Simu yako ilipotea?
Mimi si ikifikaga saa 12 sisi nakuwa na usingizi sana.
Ah. Aha.
Sasa vile bosi wangu amesalimia mimi nikajua hakuna maneno tena mimi kuangalia ameamuka watu. Kumbe sasa mimi nimeweka simu yangu hapa hapa, hii simu yangu nimeweka hapa hapa.
Aha.
Mimi nikalala hivi hivi. Nikalala kabisa, usingizi kashukua mimi. Hajalala usiku yote.
Ah.
Ameliwa hadi na umbu, hajalala.
Hello, pokea simu inakiriza. Hello, uhali gani nakuuliza mama, habari gani mimi nasikia. Baby, ahadi zangu ndazijatimia. Nang'ang'ana kimziki ila sijafika. Leo kesho unitegeza muitafika. Tia moyo foleni ndefu mda utafika. Usije ukate tamaa baby nitafika.
We niombe hali yangu iwe sawa, usigome we swali niwe sawa. We niombe hali yangu iwe sawa, ila usigome we swali niwe sawa.
Sema kweli, safari hii tulikoanzia ni mbali, kiangazi, masika, mawingu kubadili hali. Nikiteleza sijaanguka, nishikilie tupambane na hali. Ni mengi tumeyafanya, kutaka msamaha tukaswali.
Aha.
Sawa, nikasema nikaangalia angalia, nikasema sasa nifanyaje? Kuna siri. Watu kesho wataniambia wewe uko na uongo. Sawa, kwa sababu najua Shibalonza huyo Shiba.
Aha.
Huyo ndio nataka kutetea juu alikuwa hata anataka kufunga ndoa na nani?
Shiba, Shiba.
Na bosi.
Walikuwa nafunga harusi na Steve. Steve O.
Na Steve na bosi wangu.
Bosi wako.
Hata walikuwa si wameenda hata na vijana wawili kwao.
Ulijua aje? Kwa kina Shiba.
Wameenda kuona hiyo boma ya Matailo.
Mother-in-law.
Masailo.
Ulisikia wakipanga ama ulijulia aje?
Mimi nimesikia wakipanga wakaenda na vijana wawili.
Hiyo siku hiyo.
Kesho jana yake.
Jana yake ndio walipanga.
Jana yake kabla huyu hajakuja.
Aha.
Sasa vile huyu vile wamepanga mimi nikajua huyu bosi wangu anaoa huyu.
Aha.
Juu hata naona yeye, nilikuwa naona tu yeye, yeye ni demu yake. Nikajua kabisa hata hapa akioa ni mzuri kabisa. Sasa cha ajabu nikaona kitu maajabu sijawahi kuona duniani. Maajabu ya huyu na yeye amekuja tena.
Aha.
Kitu mimi akaona kitu ajabu.
Wewe ulijua bosi wako anaoa Shiba?
Hata Shiba sijawahi kusema kwa watu.
Eh?
Hata Shiba sisemagi ati huyu ni mbaya.
Eh.
Huyo moja tu ndo mimi naonaga.
Shiba.
Na hana bibi ingine.
Na hana mwingine mpaka hiyo siku.
Hakuna. Hiyo siku ndo huyu amekuja, mimi nikaona huyu.
Aha.
Nikaona huyu. Nikasema siwezi kunyamaza, ule namjuaga Shiba lazima nimtetee, lakini nitajua vile nitafanya huyu Shiba ajue maneno ya huyu na bosi. Nikija kuulizwa kesho.
Aha.
Sasa vile sasa hiyo maneno imeendelea hivyo tu, hivyo tu. Nikasema nifanyaje? Nikagundua ile simu ya bosi wangu ananiambiaga tufanye hivi na video inaingia. Nikajua, nikasema acha nichukue, nikaona simu sawa imeweka kitandani amelala.
Aha.
Nikachukua simu ya bosi wangu nikabonyeza hivi, iko na ile kitu ile inafunga simu kabisa.
Password.
Password.
Aha.
Inafunga simu, wewe kama hujui password ya bosi wangu utang'ang'ana na unaacha hapo hapo.
Unaacha hapo tu.
Nikarudisha tena hapo simu hapo.
Aha.
Sasa vile nimerudisha, nikasema nitafanyaje? Wacha wacha. Nikaona ya huyu. Oh, vile nimeona ya huyu nikashukua.
Aha.
Vile nimegusa hivi hajaweka password kama ya bosi wangu, hakuna.
Aha.
Hakuna kabisa. Mimi nikasema oh, wacha nitafute ile mahali ile bosi wangu ananionyeshaga. Si unajua ile kitu na kama macho, inakaa kama macho.
Kwenye simu ile inaitwa kamera.
Kamera.
Kamera. Si nikatafuta hiyo kitu juu kitu nimejulia, nimefahamu juu iko na kitu inakaa kama macho. Nikagusa tu. Oh, sasa vile nimegusa, nikagusa ile mahali ya mwisho. Ile ya mwisho bosi wangu ananiambiaga bonyeza hapa. Nikagusa hapo, nikaona wamelala, nikaangalia angalia, nikachukua, nikawa napeleka, nikawa naleta hivi simu, nachukua huyu vizuri, huyu ili huyu asikuwe anasema uongo.
Ukawachukua wote. Ukawachukua. Ya huyu umesema haikuwa na hiyo kitu haikuwa na password.
Hakuna, haina so password.
Ya huyu.
Huyu.
Simu yako inakuwa na password?
Hainanga password.
Hainanga password.
Mm.
Aha.
Sasa mimi ni vile nimechukua huyu sana huyu na nikasogea huku, bosi wangu akachukua yeye kwenye bedroom yote, akachukua yeye yote. Sasa vile amechukua yote, sijui kama huyu ameniona. Sijui, lakini mimi nimechukua ni vile nimemaliza, ni najua nikarusha kwenye simu yangu hiyo video.
Ukarusha kwa simu yako.
Najua kurusha, bosi wangu amenionyesha vile unarusha, unapeleka tu unarusha, inaenda kwenye simu yangu.
Aha. Aha.
Mimi nikaweka simu yake hapo.
Aha.
Sasa vile nimeweka simu yake hapo, mimi nikaondoka. Nikalinda, nikalinda, nikalinda kwenye karibu na geti, nikakaa hapo mpaka saa 11, nikakaa hapo nikasikiza tu watu sisikii, wamelala kabisa. Sasa wamelala, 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 wamelala. Saa 12 ikafika.
Aha.
Ndio nikasikia bosi wangu
Akikohoa.
nikasikia ameamka. Nikakaa vizuri karibu na geti, nikasikiliza hakuna ubaya. Nikakaa karibu na geti, nikanyamaza hapo. Ndio ikafika saa 1 sasa. Ndio bosi wangu akatoka nje, akasalimia mimi nikasalimika. Nikakaa hapo lakini nikaona na huyu.
Ukamwona huyu pia.
Huyu nikaona huyu asubuhi.
Aha.
Ni mdogo kabisa lakini mambo yake ni maajabu sana.
Maajabu.
Nimeona yeye asubuhi akaenda akaondoka. Sasa mimi nilikuwa naona simu yangu, nilikuwa tu unaona niko naye hapa. Wacha nikuonyeshe hiyo simu yangu.
Aha. Aha. Uko na simu?
Nikaona maajabu ambayo mimi sijawahi kuona.
Aha.
Unaona hii simu ndo mimi nimerushia hiyo kitu.
Ndio ulirusha? Nitolea kwa video.
Nimerusha hiyo kitu. Nimerusha hapa hiyo kitu. Nimerusha hiyo kitu hapa.
Ah.
Nimerusha hiyo kitu hapa.
Ndio hii sasa.
Ndio hiyo hapo video. Nimeona hapo.
Ai, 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 ai.
Sasa mimi nimeona hapo.
This is the video.
Nimeweka hapo sasa kwenye simu yangu.
Na naona hii ni wewe ulichukua tu hivi vizuri. Huu ni wewe.
Nimeweka hapo.
Huu ni wewe.
Hey, ni mimi.
Ni ukweli.
Mm.
Na hii ilichukuliwa na simu yako na haukujua.
Sikujua kama ilichukuliwa na simu yangu juu hakukuwa na video yote kwa simu yangu.
Sasa iko hivyo. Sasa mimi najua mimi sipendi.
Ukasema wewe polisi wakikuja uko na evidence.
Mtu lakini hajui, bosi wangu hajui.
Hajui?
Hajui na huyu hajui. Lakini huyu saa hiyo nimeondoka kufunga milango. Bahati mbaya milango ikapiga kelele kidogo.
Ikapiga kelele.
Sasa huyu nikarudi kidogo kurudisha niangalie kama amenisikia. Sijui kama huyu amegeuka kidogo, amegeuka. Amegeuka kwenye kitanda. Sasa nikasema wai, atakuwa amenisikia kweli.
Ulimuona? Ulimuona? Eh?
Nikasema wai, atakuwa amenisikia kweli. Na Mungu asaidie mimi. Nikaondoka. Nikaondoka pole pole, nikaondoka. Lakini sijui kama amesikia mimi.
Ulimsikia?
Hiyo wakati sikumsikia, lakini vile alikuwa anachungulia kwa dirisha ndo nilimuona.
Ulimuona?
Mm.
Labda ameniona kwa sababu huyu alikuwa amelewa lakini sio sana. Hajalewa sana kama bosi wangu.
Eh?
Mimi yeye alikuwa akikuja huku haanguki. Lakini bosi wangu alikuwa akikuja huku na huku anaanguka kidogo.
Haanguki? Huyu haanguki?
Huyu alikuwa haanguki sana. Alikuwa anataka kuanguka lakini haanguki.
Yeah? Akienda kuanguka yeye haanguki.
Haanguki, lakini bosi wangu alikuwa anaanguka kabisa, anaanguka, anakuja hivi na huku anaanguka kidogo.
Anaanguka.
Anaamuka. Wakaingia kitandani wote.
Yeah? Yeah?
Sasa Sitano, nikwambie ukweli, huyu labda sasa sijui kama ameniona akajua labda nimechukua nani video.
Video.
Sijui kama amejua.
Kwa sababu
Ulikumbuka kudelete ile video ulichukua na simu yake ukadelete?
Ile Ile kudelete,
Ulikumbuka? Ulikumbuka kudelete kwa simu yake?
Nimedelete.
Ama hukukumbuka, uliiacha tu?
Sijui kama nimedelete, lakini sijui kama nimedelete, lakini ni kama vile najua Labda sikumbuki vizuri, lakini sijui kama nimedelete.
Hukumbuki vizuri. Alidelete.
Alidelete hizo videos juu hakukuwa na video yoyote hapo.
Ulitoa video wapi?
Vile nilikuwa nimemwona kwa dirisha, nilijua labda kuna kitu inaendelea, kuna kitu anafanya ama ametumwa na Steve. Nikaenda nikachukua simu yake, nikaangalia, sikuangalia hiyo time, nilichukua simu yake na nikaenda nayo. Ndo nikaenda, ilikuwa na password. So nikaenda kwa mtu wa IT mwenye anajua
Simu yake.
Mwenye anajua kuoperate simu vizuri. So akanitumia hiyo video, hizo videos na pictures, alafu after some days nikarudisha simu yake hapo kwa gate.
Yeah? Akafungua gate.
Unaona ameongea ukweli. Hapo sasa ameongea ukweli. Kumbe huyu sio mtoto sana. Ni mtu kubwa, ni mtu tu anaye akili ya mtu kubwa. Ni mtu kubwa lakini ni mfupi. Kwa sababu simu yangu ilipotea hiyo siku.
Simu yako ilipotea?
Mimi si ikifika saa 12 sisi nakuwa na usingizi sana. Sasa vile bosi wangu amesalimia mimi nikajua hakuna maneno tena mimi kuangalia ameamuka watu. Kumbe sasa mimi nimeweka simu yangu hapa, hapa, hii simu yangu nimeweka hapa, hapa. Mimi nikalala hivi, hivi. Nikalala kabisa, usingizi ikachukua mimi. Hajalala usiku yote. Ameliwa hadi na umbu, hajalala. Sasa huyu labda amekuja akaona simu yangu akachukua. Mimi akaamuka saa 4, akatafuta, akatafuta simu akakosa.
Ukakosa?
Nikakosa simu. Nikauliza bosi wangu hajaona simu yangu, akaniambia simu yako mi, najua yeye hapendi maneno na mimi. Simu yako mimi napeleka wapi? Nikamwambia imeisha, imepotea sasa. Sijaona kabisa hiyo simu tena. Ameenda, ameweka hapa akalala, usingizi akachukua mimi, hiyo simu ikapotea. Nikajua lakini ni mtu amenichukulia simu polepole, akaenda nayo, lakini sijajua ni huyu.
Tena akarudisha.
Saa ile ni mimi nimeenda kuoga saa 9, saa 10 nikarudi kazini. Vile nimekuja nikaona simu karibu na geti. Imewekwa hapo karibu na geti.
Imewekwa hapo.
Imewekwa hapo karibu na geti. Nikaangalia hivi, au kuna mtu huku nyuma ya geti anasukuma simu huku. Ama ndio hii mtu anajaribu tu bado anachukua chukua, alikuwa ameweka huku chini. Bado anasukuma iende. Nikaangalia huku hakuna mtu, kumbe ameleta, kumbe yeye ndio amechukua. Akaweka kwenye karibu na geti mimi nione. Sasa ni kama nikagundua ameenda kuangalia kama ile video iko na atakuwa amechukua hiyo video. Simu yangu ndio nikapata. Nikasema sawa, wacha ninyamaze, lakini nikiulizwa lazima niseme amechukuliwa simu. Na kama ni yeye labda anaweza sema.
Uliniambia kuna kitu uliniambia. Kuna hii video, kuna hii picha iko sitting room. Picha ni ya nani na nani?
Hiyo picha ni bosi wangu, mimi naona yeye hapo na Shiba.
Na Shiba?
Yeye wawili yeye unajua akikuja na mtu mimi ajui, lazima nikimbie huko chini naangalia hiyo picha kwanza.
Angalia picha.
Naangalia kama huyu mtu anafanana na huyo. Naangalia kama huyo mtu anafanana na huyo mwenye amekuja leo anafanana na ile picha. Kama hafanani, mimi anarudi anaangalia yeye kabisa, anaangalia. Kwa hiyo Shiba akikuja najua yeye. Narudi naangalia hiyo picha. Lakini kama sio Shiba najua yeye, naangalia picha chini, narudi naangalia yeye, najua sio yeye.
Unajua sio Shiba.
Na tajua tu. Sababu bosi wangu ameweka picha mzuri na Shiba ameangaliana hivi vizuri. Amesimama wawili. Sasa mimi najua huyo na bosi wangu Shiba.
Harusi itafanyika. Umesema unaitwa?
Mimi naitwa Serian.
Serian. Harusi itafanyika?
Harusi zitafanyika. Si bosi wangu hata alikuwa ameenda kwao, sasa unajua harusi inapangwa. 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 Inapangwa ile siku maneno ile mambo ingine ile harusi kakamilika ikikuwa kubwa, yaani kama sherehe. Ikiwa sherehe inaitwa sasa si ndio inafanyika, lakini mimi najua inafanyika. Nimeshaambiwa mimi.
Na nikasikia wakisema, "Hey, harusi tutafanya, harusi tutafanya." Nikasikia nikasema, "Ah, bosi wangu anafanya harusi na Shiba."
Yeah.
Lakini cha ajabu nikaona huyu.
Huyu.
Na akafanya mambo ya ajabu sana kama vile nimeambia wewe, na mimi sina uongo kabisa. Nimeona yeye, acha aseme uongo kama ni ukweli.
Yeah. Ni ukweli kenye amesema. Yeah.
Ni ukweli.
Masai, rudi kazini.
Asante.
Asante sana.
Haya.
Rudi kazini. Security, mchukue mbio sana umrudishe kazini. Sawa.
Haya, kwa heri rafiki yangu.
Asante sana Masai.
Sawa, tutaonana.
Asante sana, shukuru. We! We! Hapa ni kubaya. Karo, mbona ulitumbukiza kiatu yako kwa the Triple S saga?
Sikuwa najua kama itakuwa hivi.
Yeah? Yeah?
Yaani kila kitu imeturn. Kila mtu ako against me sahi. Sijui hata nifanye nini. Flexi ameniacha.
My name, I'm Stano. Go follow me pale Instagram, Stano_PastaShow. Tell me, what do you think? Hapa usijaribu kutia guu lako hata kidogo hapa kwa the Triple S saga, because ukiingia kiasi tunaenda nalo, tunasonga nalo, tunapita nalo. Wah! Let's meet in a few. Wah! Wah! Wah!
Hello, pokea simu inakiriza. Hello, uhali gani nakuuliza mama, habari gani mimi nasikia baby, ahadi zangu ndazijatimia, nang'ang'ana kimziki la sijafika, leo kesho unitegeza muitafika, tia moyo foleni ndefu mda utafika, usije ukate tamaa baby nitafika.
We niombe hali yangu iwe sawa, usigome, we swali niwe sawa. We niombe hali yangu iwe sawa, ila usigome, we swali niwe sawa.
Sema kweli, safari hii tulikoanzia ni mbali. Kiangazi, masika, mawingu kubadili hali. Nikiteleza sijaanguka, nishikilie tupambane na hali. Ni mengi tumeyafanya, kutaka msamaha tukaswali.